Bwana, mitandaoni kumechafuka baada ya mtu mzima au mwanadada kuposti picha ambazo hazistahili katika jamii au picha ambazo zinaacha maswali mengi katika jamii. Bwana, tunajua kwamba mwanadada Abigail Chams mpaka sasa anaamini kwamba yeye ni mwanamke pekee Tanzania ambaye amebaki na usichana wake. Yaani inamaanisha kwamba amebaki na bikra yake. Hata pia mamake mzazi wa Abigail Chams alishaizungumza kwamba mtoto wangu hajawahi kutana na mwanaume yoyote yule, na nina ushahidi huo na nina uhakika huo, ingawa watu wengi walikuja juu kutokana na maneno ambayo ameongea mamake mzazi wa Abigail Chams. Leo story ambayo ipo katika mtandao wa kijamii ni kwamba story ambayo ipo Abigail Chams ameweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti picha katika hizo picha bana ambazo ameziposti kama nne hivi ambazo ameziposti, amevaa kibode fulani hivi cheusi, lakini pia amevaa na suruali fulani ndefu mpaka chini. Alafu pia katika suruali hiyo kwa nyuma katika buttocks au katika makalio ameweza kuandika neno fulani hivi, ameandika neno bikra. Kwa hiyo inakumbusha wale watu ambao wanamkebei, lakini pia wanamsema kwamba yeye sio bikra, yani yeye hana usichana wake. Ameweza kuwathibitishia kupitia picha hiyo hapo. Tunajua kwamba picha ina maana nyingi sana, kwa sababu picha inabeba ile message au ujumbe ambao pengine ulifichwa. Kwa hiyo bwana dada Yammy amesema bana, ni wajibu kwa mara nyingine tena kusema kweli bado mimi naendelea kuwa na uhusiano wangu na naendelea kutunza ubikra wangu, kwa sababu alithibitisha kwamba siku atakapokuja kutolewa bikra basi na ni yule mwanaume ambaye ataweza kumuoa, yani mwanaume ambaye alipanga kuja kuoana naye, lakini pia mwanaume ambaye ni baba wa familia yake, basi ndio huyo ataweza kumtoa bikra. Ingawa watu wengi katika mitandao ya kijamii wamesema kwamba kutokana na nyimbo ile ambayo ameitoa inayojulikana kwa jina la Nyashi, bana, wamepinga kwa vikali kabisa, kwa sababu inaonekana mwanadada Yammy ni kama alikuwa anakatika sana, yani kiuno kilaini kama feni. Kwa hiyo sasa watu wanasema kwamba mtu kama bikra aweza akafanya vitu kama ambavyo anavifanya mwanadada Yammy. Kwa hiyo huyo aishatolewa ubikra toka zamani za kale, ila sasa ushahidi hatuna kwa sababu hatujampata mtu wa kuthibitisha, pengine kama alikuwa na mahusiano na mwanadada Yammy au alikuwa hana mahusiano au alishaitembeaga na mwanadada mtu mzima Abigail Chams. Kwa hiyo ni story ambazo zinasumbua sana katika mtandao wa kijamii zikimhusisha mwanadada Abigail Chams kuhusiana na hizo posti ambazo ameziposti zikimuonyesha kwamba yeye bado ni bikra, lakini pia maposti mbalimbali akionyesha eneo la makalio maneno ambayo yameandikwa bikra. Dondosha comment yako katika comment section. Je, mwanadada Abigail Chams kweli ni bikra au sio bikra? Ishatolewaga zamani za kale. We call me back OTKI OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine, chao. Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.